Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wametoa wito kwa mwanakandarasi anayetengeneza barabara ya Kanyuambora na Kamumu Kagere kuzingatia muda ili kuepuka mvua ya Oktoba. Walilalamika ama walilalamikia barabara mbovu inayozidi kuwa mbaya kila kunaponyesha mvua. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku, ambaye alitembelea ujenzi ama aliweza kuzuru wakati wa ujenzi wa barabara hiyo, alibainisha mradi sahihi wa barabara unaofanywa na serikali ya Kenya Kwanza utapunguza gharama za kufanya biashara. Pia alitoa wito kwa wananchi wanaoishi karibu na barabara hiyo kushirikiana na mwanakandarasi ili kuhakikisha ujenzi unaendelea bila changamoto zozote.
Naona hii mambo ya barabara hii naona iko sawa juu hapo mbeleni tulikuwa na shida nyingi na tulikuwa tukiteseka, kama hata kukiwa na mvua tulikuwa kwa mashinda, lakini saa hii tunaona tuko na matarajio, tuko sawa.
Sasa hii barabara venye nimetengenezwa, yani wameanzia vizuri. Sasa venye tunasema tunataka itengenezwe at least waharakishe, juu inaenda polepole sana. Hapo awali hii barabara ilikuwa mbaya sana. Pale kama hapa tunaita Kiamukenda, hapa ilikuwa mbaya sana, hata gari ilikuwa inapanda hapo, hata malori ilikuwa inaanguka hapo. Lakini sasa hivi venye wameanza kutengeneza itakuwa sawa.
Barabara inatengenezwa na tunaona inatengenezwa kwa njia ambayo inayofaa na wanatia bidii ili kazi ifanyike na ifanyike kwa njia ambayo ni njia safi. Tunaomba wananchi wote ambao wako katika hii area ambayo barabara inapitia waungane mkono na huyu contractor ili kazi iweze kufanyika bila matatizo mingi. Naomba hii kampuni ya Steco wahakikishe ya kwamba kabla hii mvua ianze kunyesha mwezi ambayo inayokuja, mwezi ya 10, wahakikishe ya kwamba hii barabara yote imekuwa inaweza pitika na magari na pia pikipiki, kuifanya ile tunaita na kimombo motorable. Ikuwe motorable kuanzia hapa Kanyuambora kupitia mpaka Chicago.